Na tena nikipenda napenda, na kuwa hayawani nikipenda, na sisi kisioni napenda.
Nianze kuzungumzia kwanza moja kwa moja ili swala la hii video ambayo ya Mulika. Unajua hii video ndio ilikuwa ya kwanza kutoka. Mulika ilikuwa video ya kwanza kutoka na tulitumia muda mwingi sana kufikiria idea tofauti ambayo itakuwa haijawahi kwanza kufanyika Bongo. Watu wameshazoea tu kushoot video za beach na nini, lakini tukaona tutafute idea ambayo ni ya tofauti sana. Na ile idea ilikuwa ni nzuri, naona hata nimeona watu wameshaanza kuiga kama hivyo kina Masauti na nini. Alianza Masauti, nikaangalia nikajua labda pengine idea zilikutana, lakini hakukuwa na mawasiliano yoyote ya sisi na yeye kwamba eti bwana, nimependa idea yenu. Unajua watu wanaofanya kazi kiprofessional na kiinternational sasa hivi, yani kama kucopy idea sio kitu kibaya, lakini unaweza hata ukamtafuta mtu ambaye ameanza kutangulia kukifanya hicho kitu, ukamwambia bwana, nimependa set na nini, watu wanakuruhusu tu. Lakini kitendo cha kwenda kushuti tu umeenda tena, bora hata basi at least hata kitu kidogo tu kichukuliwe kidogo tu, lakini mtu kachukua seti zima, yani unaona kabisa hadi sehemu mpaka watu alichofanya ikabadilisha kala tu, unaona kabisa kwamba sijui ulikuwa ni uvivu wa kufikiria wa director au ni vipi, umeona. Kwa hiyo hakukuwa na mawasiliano yoyote, tukaona tu tukasema okay, kwa sababu pia tukasema basi, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunajifunza kwa watu ambao wametutangulia, tunajifunza sana kupitia watu ambao wametutangulia na watu wana impact kubwa, wasanii wakubwa. Tunajaribu kuangalia wanachofanya, sisi tunajiongeza. So ila ni mara chache sana kuwaiga, yani huwa hatuwaigi, tunajifunza tu kupitia mambo yao. Lakini sasa mtu paka anaiga na nini, naona kwamba inatuzidi kutupa sisi kujiamini zaidi. Niliona kwa Masauti nikamwambia Smile, tulia. Hiyo inakuonyesha kwamba ni kiasi gani kazi zako watu wanaziona. Kama mtu wa Kenya anaweza kukukopi wewe kutokea Zanzibar, ina maana ni kiasi gani watu wanakuangalia. Lakini kiungwana sio haki kabisa kufanya hivyo. Pia nimeona hata kwenye video hii hapa ya Alikiba hii, nimeona ndio yale yale. Sasa nikaangalia pia msanii kama King Kiba ni msanii ambaye tayari sasa hivi sisi tunamwangalia na pia tunajifunza vitu kutoka kwake, lakini kuiga kitu na kuchukua kitu cha mtu bila hata kumwambia, hiyo yote inakuja kwamba wasanii wa Tanzania hawafanyi kazi kiprofessional. Mimi niliona kwa Diamond juzi alifanya ile kwenye ile nyimbo alofanya na Tanasha. Umeona watu tu, mitandaoni kulizuka mambo mengi sana, lakini Diamond akaprove kwamba hakukopi tu, alimchafuta. Yaani kama imagine mtu yuko Brazil, mtu anamtumia message yuko Brazil, bwana nimependa seti yako, akampa go ahead tumia, akatumia. Yaani hivyo ndo kazi zinafanya kiprofessional, lakini mtu tu anazuka anafanya, alafu kiangalia ni big artist ni jambo ambalo like sio jambo zuri, umeona? Kwa hiyo pia inakuja kwamba kwa sababu ni King Kiba, yeye anajulikana na nini, kwa hiyo hata watu wakiona watajua kwamba Smile ndo kakopi, lakini hiyo video imetoka tu soon. Kwa hiyo sisi video yetu ilitoka muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa mtu kuja kumwaminisha mtu anaona huyu ni hivi ni hivi, lakini ni kosa kwa msanii mkubwa kama King Kiba. Hiyo ni dosari sana na ni uvivu wa kufikiria. Uvivu wa kufikiria pia kutokufanya kazi professional. Ndio maana sisi wasanii wetu kila siku tutaendelea kumlaumu Diamond, kwa nini anafika mbali, kwa nini watu wanaenda onesha mambo ya kiprofessional, na kutokana na vitu kama hivi, umeona? Vitu kama hivi ni vitu ambavyo ni simple tu. Smile anamwangalia Alikiba kama ni msanii ambaye pia anafanya kazi zake vizuri, anajaribu kujifunza kupitia yeye, lakini kuchukua seti yake, kufanya seti kama hiyo bila hata kumshirikisha na nini, sio jambo ambalo kwa msanii kama Kiba nimepata wasiwasi sana na management yake pia, kwa sababu sio jambo ambalo limeenda kiprofessional sana. Kwa hiyo ni hivyo, ni uvivu tu wa kufikiria kwa msanii, pia kukosa idea. Kukosa idea, kukopi kitu cha mtu sio kitu kibaya. Wanasema tukopi vilivyokuwa vizuri, lakini tunaangalia, je, tunamkopi nani na kwa makubaliano yapi? Hamna makubaliano yoyote, na wala sitochukua jukumu lolote sijui la kusema nimpigie au nifanyeje, lakini kwa sababu umenitafuta tuzungumze, nikwambie, lazima nitaongea tu, kwa sababu Jambo lilofanyika hata mtu yoyote angekuwepo nafikiri asingekubali hilo jambo. Kwa hiyo ni mara ya pili. Lakini pia Wazanzibari lazima wajue kwamba Smile ni msanii mkubwa sasa hivi na wasanii wakubwa wanamwangalia. So mambo ya kumchukulia chukulia poa, kuchukuliana chukuliana poa Zanzibar wasanii pia hilo inabidi wajifunze. Kama King Kiba, kama Masauti, watu ambao wana impact kubwa East Africa wanaweza wakamwangalia na wakamuiga. Tayari Smile level zake sio level ambazo za kukaa tena kuanza sijui hivi na hivi, maana Zanzibar mimi naijua bana. Heshima inakuwa ndogo. Inabidi Smile sasa wampe heshima yake. Ni msanii ambaye hata kina King Kiba wanamuiga. Sasa kama wanamuiga kina King Kiba, Zanzibar mnataka nini sasa? Wani Zanzibar mashabiki wanataka nini? Maana wamekaa tu kuangalia, kuwasifia hao ambao wanawasifia ndo wanatuangalia na sisi.